Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Naona hapa bwana kuna video ambayo inaonyesha bwana walipokuwa wakishoot ngoma yao ya Amen ambayo Diamond Platnumz ikashirikishwa na Baba Levo. Ngoma fulani hivi ambayo ni amazing. Sasa hivi iko namba 1 on trending. Views wanakimbia kweli kweli. So kuna video hapa bwana ambayo inaonyesha Diamond Platnumz alipokuwa akirekodi kipande hiki ambacho kimezua gumzo. Watu wanasema oh, mara ushetani, mara sijui Freemason, mara sijui nini, kila mmoja anajaribu kuongea lake. Unaona bwana, sana kama hapa kuna hiyo video ambayo imeweza kupostiwa.
Bariki Mola, tupate pesa magari. Bariki Mola, tupate pesa magari.
Alafu yakaja akasema mtasema Freemason, kumbe watu bwana ni ubunifu. Unaona bwana. Yakaja akasema kwamba alimuona yule mama aliyekuwa anavua nguo kajipaka marangi ya blue na yeye akaiga. Yakaja akasema sio akivua nguo, akitembea uchi akajipaka marangi ya blue. Ilikuwa ni siku ya matambiko yao. Yakaja akasema ilikuwa ni hatari baby, kwa sababu kwamba nilikuwa hatari. Kwa sababu kwamba ukimuona wewe ndo kila mtu akamuona. Yakaja akasema kwamba vipi kuparamia komenti yangu, umekula kwanza umeshiba? Yakaja akasema nimeshiba kabisa, maana unaweza ukala na usishibe. Mimi nimeshiba, ndio maana nikakuuliza kwamba ukimuona wewe unadhania ndo kila mtu kamuona. Yakaja akasema da, umeongea point sana isee. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba eti ubunifu wakati hii ni ya kitambiko. Huyu akaja akasema kwamba hebu tuone ubunifu wako basi na wewe, kwa sababu kwamba bora tambiko, lakini huo ni uchawi. Huyu akaja akasema kwamba hakuna ubunifu hapo, ni ushetani mtupu. Kwa sababu kwamba kwa nini asiweke Biblia na Qur'an? Akaja akasema kwamba hii ni script, atakuwa kaibuni huyu Diamond Platnumz. Hii script atakuwa kaibuni huyu Diamond mwenyewe. Anaijua maana yake kwenye spiritual realm. Yakaja akasema kwamba tatizo wa Tanzania hamjasoma, hamjui dunia inakwendaje. Mpeni sifa tu, ila mwenzenu hana raha hata kidogo. Analazimishwa kufanya hayo. Watanzania eleweni, kuna vitu vya kidunia huwezi kumiliki kama kwenye hiyo jamii. Kama haumo kwenye hiyo jamii. Okay. Sawa, so huyu hapa anasema kwamba kuna vitu ambavyo duniani huwezi ukavifanya wala kuvimiliki, kuvielewa. Kuna vitu huwezi ukavielewa vya kidunia wala huwezi kuvimiliki kama hauko kwenye hiyo jamii. Kwa hiyo huyu hapa naamini kwamba Diamond Platnumz pia yuko katika hayo maswala. Huyu akaja akasema kwa hiyo tukasomee mambo ya Freemason au sio? Anasema hongera wewe uliyesoma mambo ya Freemason, unajua dunia inavyoenda. Huyu akaja akasema Freemason kinjo ndo nini jamani? Anasema kwamba hilo ndo tatizo sasa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Diamond Platnumz anavorimbua hayo macho, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz ananyima watu usingizi. Yeye akaja akasema labda ma ex zake lakini sio wengine. Kwa sababu jamani hii seti niliogopa sana isee. Yeye akaja akasema sasa unaogopea nini aisee? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba jamani, hii ni Masonic demonic world. Sio ya kawaida. Anasema kwamba ameambiwa afanye hivyo. Kwa sababu kwamba basi video inavotisha, kumbe walikuwa hivi, mbona kawaida sana. Huyu akaja akasema kwamba kutosoma na kuelewa ndo madhara yake haya, tutafuteni pesa ili tuache makasiriko. Akaja akasema kwamba anasema hiyo rangi si ndio ya yule dada alionekana town. Akaja akasema sasa imbeni jamani, msifanye filamu tena. Kwamba sasa imbeni jamani, msifanye filamu tena. Kwa sababu kwamba hakuna ubunifu mwingine jamani tofauti na haya maushetani. Akaja akasema kwamba leta mwingine wewe ili tuuone. Akaja akasema ubunifu gani wa kijinga namna hii? Akaja akasema buni wako basi tuone.
Kwa sababu kwamba huyo Mola sio Mola tunayemjua si ndivyo? Yakaja akasema huyo ni Mola wake. Kwa sababu kwamba kwa hiyo bila kufanya hayo anayoyafanya nyimbo yake isingeenda wala isinge trend. Ubunifu upi huo? Alafu mnasema ni vioo vya jamii. Hapo anafundisha nini au anatuelimisha nini kama sio kujiunga na ushetani? Yakaja akasema ubunifu unakuaga hivyo kweli. Freemason imewateka wajinga wengi sana, poleni sana. Yakaja akasema kama Freemason inawateka watu wengi, basi dunia ingelikuwa ni maskini, ingelikuwa na maskini wawili, matajiri milioni 100. Unadhani Freemason wanatakataka tu kila mtu? Pole. Ndio maana dunia ina matajiri wachache, sababu lazima uwe na kitu ndio uwe tajiri. Yakaja akasema ubunifu gani huu aisee? Ndo nasema Freemason wanamwabudu bosi wao, sio maana gani? Yakaja akasema huo ni Freemason kwa sababu kwamba ubariki Mola na mapembe hivi jamani, dunia inaenda wapi jamani? Anasema ndo hivi tunaomba hivyo jamani, do ye ya Rabbi. So hapa anasema kwamba anaomba Mungu ambariki alafu na mapembe kama hivyo, kwa sababu kwamba swipe down. Okay, mwingine pia akaja akasema kila mtu huwa anafanya matendo ambayo yanawakilisha kitu ambacho anakipenda na anakitegemea. Mungu au shetani, endeleeni kusema ni ubunifu. Okay. Mwingine pia akaja akasema hapo ni kweli kabisa. Akaja akasema ubunifu gani wakati anazidi kutangaza kuwa yeye ni aina gani? Anasema endeleeni kuvutia watu katika hilo janga lake. Akaja akasema jamani, kuna comment zinachekesha sana. Eti tambiko nyie wabongo, hebu mtuache kidogo bwana. Akaja akasema siku hizi zimekuwa filamu sio show tena. Akaja akasema kwamba ubunifu gani wakati kaiga yule mama chizi alivyopaka mirangi mwili mzima. Akaja akasema unadhani akili za kawaida unadhani unaweza ukafanya hivyo? Kwa sababu kwamba ongo wa matapeli tu. Msikubali, mnataka kuiba hela, anataka kuiba hela za watu, tafuteni kazi muache kudanganywa watu. Okay. Yakaja akasema yule dada aliyekuwa anatembea uchi pale Kinondoni Morocco alikuwa amepaka mwili mzima marangi, ndo anafanana hivyo hivyo na Diamond Platnumz.